Okay. Tuna feedback ya dada Frola. Sawa.
Ndio.
Ndio.
Dada Frola alipangiwa kazi wapi na feedback yake ikoje? Anafikiri Karo ndio ulikuwa unahusiana na bosi wake.
Yeah, correct.
Kuanzia alivyoenda na feedback ulipewa, na of course mimi nilikuja kuwasiliana naye jana jioni baada ya Frola kufika na wewe ulikuwa haupo.
Yeah.
Ndio sababu mimi nilibidi niwasiliane naye. Okay, tupe mrejesho.
Okay, kwanza kabisa nahisi ningesoma majukumu ambayo pia tulimsomea dada Flora kabla hajaenda.
Okay.
Yeah, majukumu yake alikuwa anatakiwa kwenda kukaa na mama wa bosi.
Frola alienda kama smart au traditional?
Kama smart.
Kama smart.
Yeah, order ya bosi ilikuwa ni traditional.
Okay.
Nikamuadvise, nikacommunicate jinsi tunavyowafahamu wadada smart wanavyokuwa. Kwa hiyo nikamuadvise achukue smart dada.
Okay.
Na ni kabla ya kufanya hivyo niliwasiliana na Flora.
Frola.
Frola.
Jina lake nachanganya. Frola.
Yani nikakubaliana naye, nikaongea naye vizuri tu. Akaridhia. Kwa hiyo nikarudi kwa bosi nikamwambia dada, yupo dada ambaye atakuja atafanya majukumu. Majukumu yalikuwa ni kukaa na mama, hana changamoto yoyote ya kiafya. Na kufanya kazi zote za ndani. Nyumba ni ya kawaida. Ni Mtwara kijijini, ila nyumba ipo ya kisasa kabisa. Yes, na huko tulikompeleka dada mwingine alishawahi kumaliza mkataba Wa kwetu.
Wa kwetu. Okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Dada Alice alimaliza mkataba.
Okay, sawa.
Yes.
Dada Frola akapangiwa hiyo fursa hiyo.
Yes. Akaenda huko kwa bosi. Siku ile ya kuondoka hapa, bosi alimpokea vizuri, alifanya naye logistics zote za kumsafirisha mpaka akafika. Na
Kwa hiyo hakutoka kama dada wengine ambao wakiwa wanaenda mikoani.
Yeah.
Sisi ndio huwa
tunawasafirisha.
Yeah.
Lakini huko kwa sababu ya agent wetu kule Mbagala hakuwepo kule.
Usafiri wa kusini waga hatuna maagent.
Lakini hapa alitolewa na Karoli kwa kwetu.
Akapelekwa mpaka kwa bosi.
mpaka Mbezi kwa bosi.
Labda alipofika kule Frola huko hapa.
Yes.
Ndio.
Baada ya kutoka ofisini ilikuwaje?
Nilipotoka nilienda kwa bosi nyumbani, nikakutana na Hapa Dar es Salaam hapo ni Mbezi.
Hapa Dar es Salaam. Okay.
Nikakutana na mke wa bosi. Ni watu wema sana.
Okay.
Ni familia nzuri na watoto. Lakini I stayed there kwamba kama siku mbili tu na ndo nikaondoka.
Okay.
Ila nilipofika mara kwanza
Sasa ulivyoondoka ukaenda Mtwara.
Yeah.
Ambako ni kwa mama, ni kwa mama.
Kwa mama.
Okay.
Even though nilipofika pale Mbezi kulikuwa na mabadiliko ambayo yangefanyika kwa sababu yule mke alitamani nibaki pale.
Yeah.
Nikasema sawa, lakini labda utawasiliana kule kituoni ili wajue sasa kama sipo hapa nipo kule.
Okay. Ofisini. Siko tena Mtwara, naamua nibakishe da.
Hiyo ilikuwa jioni. Lakini baada ya usiku mume kurudi kutoka kazini, wakafanikiwa kuwasiliana kama mume na mke nafikiri. Yule mume akasema hapana, acha aende kule kule tuliko agree kutoka mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo ndo na maana wakafanya process ya kusafiri.
Okay, kwa hiyo sasa ukawa umetoka pale umeenda Mtwara.
Ndio.
Okay. So, kufika Mtwara?
Mi nafikiri mazingira yalikuwa mazuri, ilikuwa sehemu nzuri sana.
Mtwara kijijini. Uliambiwa unaenda kijijini?
Kitu ambacho naweza kusema ni mbali sana.
Ni mbali sana.
Ni mbali sana. Na nilijua naenda kijijini.
Sasa Mtwara.
Na Ndio.
Nakumbuka niliwafanyia content watu watatu mlikuwa mnaenda mikoani.
Yes.
Kuna wengine wa Kigoma.
Ndio, ila Yes, wawili walikuwa wanaenda sehemu moja, mimi nilikuwa naenda Mtwara.
Wewe ulikuwa unaenda Mtwara. Sasa ukisema mbali sana, alafu kuna watu wameenda Kigoma mwisho wa reli na mpaka sasa wako vizuri hawajarudi.
Kwa experience yangu mimi nasemea tu, yani niliona tu ni sehemu ambayo ilikuwa ni mbali.
Sasa kwani yani hiyo tayari inatupa red flag. Kwa hiyo ukaona ni mbali.
Ni masaa mangapi?
Ni experience yangu, yani niliona ni mbali kwa sababu unafika kituoni hapo ambapo nafikiri ndo bus stop, alafu ukishafika unaanza sasa kutafuta hivyo vijiji. Kwa hiyo hiyo umbali inaongezeka kwa sababu pale unabadilisha tena usafiri, inakuwa tena boda boda, sio huko, maana magari huko hayafiki. Kwa hiyo kulikuwa na urefu kwa kweli.
Ambao kwa tafsiri yako ni nini? Hicho ni kitu ambacho kilikudiscourage ama?
Hapana. Sikuwa discouraged na chochote. Yaani kusema kweli mpaka narudi hapa sikuwa discouraged na chochote. Nilianza kujisikia pia kama nipo nyumbani mpaka napata taarifa ya mimi natakiwa kuondoka.
Yaani sikujua chochote.
Tutafika huko, tutafika kwenye kwa nini ukarudi.
Okay.
Ila we mwenyewe ila ulivyoiweka tu ni mbali sana kijijini na mimi kumenipa mashaka.
Mimi nimeuliza tu labda ni safari, ilikuwa ni safari ya masaa mangapi?
Lakini tayari
Mpaka saa 11 nilikuwa nimefika hapo kituoni, lakini sasa mpaka kufika nyumbani, maanake hii sasa ni safari nyingine. Nimefika mpaka usiku kama nafikiri saa 1 hivi. Lakini kumbuka huko nilitoka
Ah, huku ni karibu.
Lakini no, iwe mbali iwe karibu.
mapema sana, lakini
Tuna wadada wanafanya kazi Sumbawanga
yeah.
it's not an issue kufika, na nilikuwa
kama hivyo yeah.
Yeah.
naelezea tu kwa sababu reality ni hiyo kwamba
Oh, okay.
Yeah.
palikuwa parefu. Mimi sijazoea safari ndefu, kwa hiyo ilikuwa ni experience yangu ya safari ndefu pia.
Okay.
Yeah.
Haya.
Yaani mimi Dafrora nakufanyia comparison, unajua na nini?
Twende.
Mtu ambaye anaenda Kigoma, wanaondoka hapa saa 11
Okay.
Wanafika siku 2.
jioni, wanafika kesho yake, wanaondoka saa 11 jioni, imagine gari linatembea usiku mzima, then wanafika kesho yake saa 8 mchana.
Okay. Ndio.
Jioni.
Yeah.
Au jioni, yeah.
Au jioni.
Wale walifika jioni, right?
Yeah.
Yes.
Yani mbali.
Yeah.
Yeah, ndo maana yani nimejaribu tu kucompare masaa.
Haya. Ndio.
Yeah.
Ila anavyoiweka ni experience.
Okay. Yeah. Of course it was an yes, ni experience mpya kwake.
So kama ni experience, yeah, ni namna nzuri ya kuelezea kwamba hiyo it was your experience,
Yes.
Yeah.
sio kitu ambacho umewahi kufanya, which is okay.
Mm.
Yeah. Ehe. Kwa hiyo haukuwa na shida yoyote.
Sikuwa na shida yoyote kwa kweli.
Majukumu uliyokuta yalikuwa vizuri.
Nimeyakuta majukumu kama ambavyo nimeambiwa, japokuwa kulikuwa na changamoto kidogo.
Mhm. Mm.
Kwa sababu mama ambaye anakaa pale ambaye nilimkuta, huyo ndo mtu ambaye nilipaswa kukaa naye.
Mhm. Ndio.
Yeye siwezi kusema ni ile ni shida, lakini nimeona yeye ni mtu anayependa sana kilimo.
Mhm.
Yaani sio anafanya kilimo kwa sababu ya nafikiri tu biashara au nini, lakini mtu anayependa sana. Kwa sababu nilipofika tu akaanza kuniuliza maswali ya kuhusiana na mambo ya kilimo.
Mhm.
Japo na mimi ni mkweli. Nilimwambia frankly sijawahi kulima hata siku moja.
Mm.
Umeona?
Okay.
Mhm.
Pale nyumbani kuna nazi. Lakini sio nazi ambayo unaikuta ile kama tunavyonunua. Mimi nimezoea kuona nazi ambayo ni nazi ile ya mwisho. Lakini pale lazima ifuliwe, umeona?
Washaifua. Mm. Mhm.
Of which hivyo vitu sivijui kabisa.
Kwani kwa hiyo ulipewa jukumu la kufua nazi?
I had to. Yaani nilipaswa kufanya hivyo kwa sababu zile nazi unazozikuta pale sijawahi kufua bado, lakini ndizo nazi ambazo nilipaswa kufua kwa sababu kumbuka pale nimekaa siku moja tu.
No, ulipewa nazi ukafua.
Kwa hiyo hiyo jukumu halikuja, lakini kama ni kesho yake ni lazima ningefua.
Unajuaje?
Kwa sababu mimi ndo toka nimefika pale mimi ndo nilikuwa mpishi na nimeshaonyeshwa vile vitu vyote vilipo. Kwa hiyo hata nazi sehemu ambayo ipo packaged ni hizo nazi ambazo tayari zipo vile.
Zimefuliwa.
Ila nilikuta moja tu ambayo tayari ilikuwa nani, ambayo hiyo siku ya kwanza nilitumia tayari, ambayo ilikuwa imeshafuliwa.
Hiyo ambayo ilikuwa ishafuliwa.
Maybe kuna mtu anakuja anafua, then zinawekwa, then wewe unachukua.
Kwa hiyo hata
You never know, hujaambiwa na hujafua.
hapana. Hapana, haikuwa hivyo.
Lakini ulikuwa hujaambiwa kwamba unatakiwa ufue nazi.
Unafua nazi.
Yaani hapa lazima tuiweke vizuri. Uliambiwa hivyo? Kwa sababu kumbuka bosi wako lazima tumpatie dada mwingine.
Okay, sawa, lakini nilikuwa nasemea yeah.
Sio kwamba wamemaliza huduma na sisi.
Mwingine.
It's okay.
Tunapotafuta hizi challenges ambazo labda umekutana nazo, nia ni kuweza kuboresha mazingira na kuwapatia wao pia feedback, au kuangalia dada ambaye sasa yeye ana uwezo wa kufua nazi. Labda wewe una experience, lakini kuna mwingine eti utashindwa kufua nazi.
Sawa.
Yeah.
It's a new experience in life, hata kama sijawahi mimi napendaga kujaribu vitu vipya.
Hata yeah? Kujifunza au sio?
Of course. Kwangu mimi,
Haya.
Mimi nishawahi kufua
yes.
Wewe ushawahi kufua? Mimi sijawahi, lakini sio jukumu nikilikuta litanishtua.
sana. Eh. It's actually fun.
I have to train myself jinsi ya kufanya.
Ni fun kuifua.
Yeah.
Mm.
So umeelewa hapo dada Flora?
Okay. Sawa. Nimeelewa.
Yeah.
Lakini nimesema ile ni nyumba ambayo unavokuta vitu, yani ni vitu vingi ambavyo vitakavyotumika hapo ni vile vitu ambavyo vimetoka straight kutoka shambani.
Okay. Mm.
Ndio
Ndo
Okay.
hiyo ndio ilikuwa point yangu.
kijijini, si kijijini.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa, yani it's not an issue, yani nazungumzia ilivyokuwa. Kwa hiyo
Okay.
Mm.
ina maana ni vitu ambavyo utatoa shambani na hiyo kwangu mimi ilikuwa experience mpya.
Mhm.
Mimi ni mtu ambaye sijawahi hata kujua shamba.
Okay.
Sio mimi, hata wazazi wangu.
Okay.
Lakini ni yes, sijawahi kabisa.
Wazazi wako wako wapi?
Kwa sasa wamefariki. Umeona, yani inamaanisha hao waliokuwa wamenilea, mimi nimelelewa tu na watu.
Okay. Wote wawili?
Wazazi wangu wamefariki muda mrefu sana.
Kwa hao watu walokulelea nao
Wapo. Wapo.
yani wapo ndio, lakini wamekulea kwenye mazingira ambayo shughuli za shamba huzijui kabisa.
Yeah. Hazipo kabisa mpaka leo.
Okay.
Ifakara.
Hapana, Ifakara mimi nakaa mwenyewe, ndugu zangu wote wapo Dar. Mimi kule hakuna ndugu yoyote kule.
Kwa hiyo umekulia wapi?
Mimi nimekaa Iringa most of the time, lakini nilivyokuwa mkubwa ndo wazazi wangu walihamishwa.
Uh-huh. Uh-huh.
Maana mzee alikuwa bwana afya mkoa wa Iringa.
Lakini akahamishwa makao makuu Dar kabla hata makao makuu hajaenda Dodoma, ambapo pia alistaafu hapa sasa baada ya kuhamia huku Dar.
Dodoma. Okay. Okay.
Ndio.
Okay.
Yeah.
So mambo ya shamba huyajui kabisa.
Sijui, na nafikiri hata baada ya kustaafu bado yeye ni mtu wa biashara, hafanyi hata, ndio.
Alright. Baba. Okay, sawa. Alright. Mhm. Kwa hiyo kilichokushtua pale ni kwamba vitu vyote vinahusika, inabidi vikachukuliwe shambani direct.
Vinabidi vikachukuliwa shambani direct, lakini pia kulikuwa na experience nyingine ambayo ilikuwa tofauti kidogo, ambao pia mama aliniambia, na baada ya kuwasiliana na bosi wake, bosi mimi ndio wa kwanza, alikuwa ni mtu ambaye anapiga mara nyingi ili kujua maendeleo yangu.
Mm.
Ni mtu mzuri sana, mtu mwema. Kwa alipiga simu kujua maendeleo yangu, akanambia in case of any issue nimwambie. Kwa hiyo niliwahi kumpa hiyo mada ya kwamba nilifika hakukuwepo na maji ndani kwa sababu bahati mbaya kuna kitu kiliharibika.
Mm.
Kwa hiyo nilikuta system za kwenye nyumba hiyo kitu kimeshaharibika. Kwa maji nafikiri yakawa hayapandi juu kwenye nanili ili kusupply kwenye nyumba. Kwa kukawa na kisima nje ya nyumba, sio mbali, yani karibu kabisa na nyumba, lakini ni swala la kisima sasa hapo.
Mhm.
Ambacho pia ni swala la kisima sasa, ambao pia hiyo experience nao kusema mimi sisemi uongo, yani hiyo nayo ilikuwa nayo ni changamoto.
Ni swala la kisima.
Kwa sababu kwa mimi nilivyokuwa naangalia nilikuwa naona kama kizunguzungu.
Ehe.
Ila sijui kama aliyezoea pa mazingira yake sikuona kama ingekuwa salama kwangu mimi, kwa sababu pia sijazoea.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Na nilishawahi kumwambia mama pia kama maana siwezi kumtafuta mtu yoyote kijijini ili anisaidie hilo swala la maji.
Mm.
Ila nilimwambia kama kuna mtu anamfahamu yeye, kwa sababu najua kuna muda anaweza kaa alikuwepo mwenyewe, kwa kuna watu walikuwa wanamsaidia baadhi ya kazi.
Mhm. Mm.
Nikawa willing kutoa fedha yangu mimi, sio kwa fedha ya mama, anisaidie tu kuchota maji, mimi niwe nabeba na yapeleka ndani mwenyewe ili niweze kufanya kazi zangu za ndani comfortably. Kwa hiyo hiyo pia mada nishawahi kukutana nayo nafikiri, na nilishawahi kuelezea hilo swala. Lakini pia baada ya kuongea na bosi,
Kwa hiyo ngoja hapo hapo sijaelewa, umepitisha haraka haraka. Yaani umekuta wanachota maji kwenye kisima kwa sababu
ndio. Ndio.
Bomba limeharibika.
bomba limeharibika. Yaani yale maji ambayo ni ya kufungulia tu ndani kulikuwa kuna changamoto, lakini kuna kisima kiko nje.
Ndio. Nje ya.
Kwa hiyo pale kisimani wewe ulishindwa kuchota maji kisimani.
Mimi mwenyewe mpaka siku ya mwisho nimechota maji siku zote mwenyewe. Ila wakati huo bado nilikuwa nataka support ya mama kuni introduce.
Wewe si umekaa siku moja tu?
Yeah, yani nasema muda wote huo mpaka naondoka ni mimi ambaye nilikuwa nachota hayo maji.
Ah.
Lakini nilishamwambia mama kama ana mtu am address, yani aje nyumbani ili mimi I'm willing to pay ili anisaidie hiyo kazi, mimi niwe nabeba naingiza ndani kwa ajili ya kazi nyingine za nyumbani.
Eh.
Yeah.
Yaani wewe umeenda pale kama dada wa kazi za nyumbani kwa ajili ya kumsaidia kazi za nyumbani, na umefika pale ukaonyeshwa kwamba maji tunachota hapa kisimani kwa sababu huku ndani kuna changamoto imetokea.
Kwa muda mfupi. Yeah.
Wewe hilo jukumu ukaliona huliwezi.
Yeah.
Kwa hiyo ukamwagiza tena bosi wako atafute mtu ambaye wewe utamlipa ili aweze kuchota hayo maji ya kisima, kwa sababu wewe hiyo sio kitu ambacho umezoea kukifanya.
Yeah. Yeah, na niliona pia changamoto kwa sababu kama ninavyokuambia hiyo siku nimefanya mwenyewe hiyo kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nilinotice kwamba nafikiri siwezi kufanya kwa sababu nilikuwa naona najisikia kizunguzungu yani.
Mm.
Na ikanipa threat kwa sababu mwisho wa siku afya pia, au nafikiri lazima uangalie pia usalama wako.
Mm.
Afu kwa sababu kazi ile najua napaswa kuifanya, nisingeweza kufanya hiyo nimpe burden huyo mtu atoe hela wakati iko wao wana expect labda mimi nifanye hiyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa willing kutafuta mtu.
Kwa hiyo kwa unajua wana expect wewe ndio uchote maji kisimani ili mhm.
Yeah, alafu mimi nikajua siwezi hiyo, yani kwa sababu nilishajaribu iko kitu si nilifanya hiyo siku nikaona hii kazi itakuwa hatari.
Mm.
Lakini mimi nilijua mara nyingi hata vijijini, hata mjini pia, kuwaga kuna zile wakati mwingine watu wanaweza kukusaidia baadhi ya vitu ambao kama anaweza akafanya afu ukampa. Kwa sababu yeye kazi yake ilikuwa labda tu achote, mimi sitaki tu lile eneo la kisima, yani mimi nitoe maji nje kule, ni mimi mwenyewe niingize ndani na kutekea.
Sorry, najaribu kupata picha hiyo kisima. Ni vile visima ambavyo unakuta ni kwamba kimejengewa, juu kina mfuniko ambao unafungwa, then ukiwa unataka kuchota maji ni unafunua.
Yeah.
Vijiji, naongelea kwa experience ya vijijini kwetu sie. Inakuwa kwamba kuna ndoo ama vidumu ambavyo unavidumbukiza, unavuta ile kamba, si ndio?
Ndio.
Au hicho kikoje?
Ni visima vya type hiyo.
Ni kisima cha mimi nachokumbuka ni duara na kuna mfuniko, kuna sehemu kuna spaces ambayo ya kuingizia hiyo ambayo kuna mfuniko. Huwa
Mm.
Oh.
wanafunga na kufungua.
Mm.
Lakini hiyo duara hiyo ambayo baada nikifungua naona ni pana sana.
Kwa hiyo ukaona utadumbukia huko.
Kabisa. Kwa mimi nilikuwa na, kwa sababu unajua pia ukiwa na hofu na kitu, yani tunazungumzia mtu ambaye hiyo experience hajawahi kuwa nayo, na huo ndo ukweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona hiyo inanipa shida na sikuweza kumwambia yeye afanye.
Okay.
Huwezi of course kumwambia mama afanye hivyo. Yule ni mama mtu mzima, umeona.